Dada huyu. Ah, mtoto mzuri huyu bwana. Anavutia kama malaika. Leo namwambia hisia zangu zote. Nandela, Nandela, mambo
Poa vipi?
mzima?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Wapi unaelekea?
Naenda huko dukani.
Ah, unaenda dukani? Ah, jamani, kwani ujichoshe? Hamna hata mdogo mtume. Eh, ah, da, kweli wazima lakini.
Hamna, si unajua pale niko mimi ndo wa kike. Lazima.
Ah, mimi bwana nilikuwa natamanigi sana nije nipate muda mzuri wa kukaa kama hivi ya kuongea na wewe, japo tumesimama, ila sio mbaya nikakuelekeza hata kwa ufupi.
Sawa, nakusikiliza.
Yani kwa ufupi tu, kwa ufupi tu. Mimi hapa unavyoniona hivi, sawa, mi napambana sana, napambana sana kama kijana, nije nitengeneze biashara, niwe na biashara kubwa, kwa sababu maisha yangu kwa sasa hivi yanayumbayumba.
Mhm.
Yani maisha yangu yanayumbayumba. Nipo nakaa kwa rafiki yangu, lakini rafiki yangu ule kanivumilia kwa kutokana na mimi bado mpambanaji. Kama ningekuwa nimekaa tu hivi nimejibweteka, angenifukuza, lakini mi napambana. Kwa hiyo nikamwambia mimi nakaa hapa, ila ipo siku mimi nitatusua tu ndugu yangu. Ila pia sio mbaya wewe ukanipa hata na ukaushauri, labda nikipata hela kwa mfano kwenye biashara. Biashara gani inaenda sana?
Outfit.
Outfit, masuala ya nguo nguo yale.
Mhm. Sina kuona kwa sababu nakuona unajua kupangilia sana nguo.
Ah, da, kweli bwana. Ila mi nani, afu mtaani mi si sio sana sana, mi huwaga natokaga huku mtaani. Kwa sababu mtaani bwana huku ukirudi usiku sana napo sijao.
Mhm.
Kwa ndo kuna muda sitamanigi kurudi. Kwa hiyo ndo unakuta naonekanaga mara moja moja hivi. Wewe si unanionaga mi mara moja moja? Mi naonekanaga mara moja moja, alafu kuna kipindi mimi nishagi kuwa nani baharia. Nimeogelea sana baharini, nimeogelea baharini, nimeogelea. Basi wakaanza kunipa jina la mzindu wa swimming. Yaani ma swimming yoyote hapa mjini kule nani mpaka nasema yeah, hamna ma swimming yote ya mjini mimi ndo na uaga tester, yani tester.
KEVOO umeanza mambo yako. Umeanza mambo yako. Mhm.
Na dive. Shakuwa mi baharia kipindi hicho nimevua hadi samaki. Samaki unatupa ndoano hivi ta kambale ananasa unakula. Yani bado kidogo nije kwenda Ulaya. Lakini pasipoti nilikuwa sina, maviza yote bandani kuku aliyatoboa toboa maviza yale, kwa maviza akawa nani ngumu tena kwenda na, lakini ningekuwa nishaenda Ulaya nimekwea pipa yule naondoka zangu.
Eti
Sema kuku alipasua visa yale, nilikuwa nipeleke visa.
wewe tena. KEVOO, unajua mimi nakufahamu.
Pasipoti yenyewe imeungua.
Kuna kitu nataka kuongea. Ya unasumbuka kwa saa. Mimi nakufahamu.
Ah, kitu changu mimi si ndio iko cha maisha nilichokuelekeza Mungu.
Sasa kuku kapasuaje visa? Kuku kapasua visa ya wewe kwenda Ulaya kweli? Eh?
Yani nilikuwa naelekea mi Ulaya, yani kama sio Ulaya basi nilikuwa naenda nanilio Kilimanjaro, Arusha kule. Nikakae kwenye mlima kule kileleni, nakwambia kileleni la ningefika kileleni.
Sasa Kilimanjaro kunataka visa? Eh? Si tiketi tu unaenda unalipia pale shilingi ngapi, unapanda pipa unaondoka.
Ah, yani visa kwenda Ulaya, kwenda Ulaya. Visa kwenda Ulaya.
Sawa, mimi unajua naenda dukani.
Ah, mi bwana kikweli, yani hapa nilivyosimama tu na wewe.
Mhm.
Yani natamani uendelee kunisikiliza. Na kitu kikubwa inabidi nikwambie.
Lakini umeniita Nandela, nimesimama na kusikiliza.
Ah, yani
Lakini sasa unaongelea vitu vingine na kuona Ulaya, visa, kuku kapasua mavisa.
na kitu kikubwa kipo ambacho inabidi nikwambie, kitu kikubwa tu ambacho nishawahi muona upande huu, nisha kumpiga mtu spia.
Okay, sawa haya. Mhm.
Upande huu hapa nikampiga spia ile hapa ndo paka pana nani.
Haya sawa nakusikiliza. Hicho kitu.
Sasa huyo mtu ambaye nimempiga spia moyo unaenda hivi, yani da ndo basi ndo hivyo tu. Sasa sio hakutaka kunielewa, lakini yani
Huyo mtu ndo nani kwanza mpaka umempiga hivyo mpaka wewe unaumwa upande mmoja?
ilikuwa ni mwanamke tu nikamgusa upande wa huku kaa unauma.
Ulipenda wewe.
Anajua mwenyewe ndo nahisi nipo
Mambo.
Poa vipi?
naye hapa.
Mzima.
Mzima?
Samahani, naweza tukaongea kidogo. Samahani. Ndio shemeji? Eh?
Huyu rafiki yangu.
Ah, okay.
Mhm.
Naomba samahani mara moja tu afu utarudi. Samahani bro.
KEVOO, naomba dakika moja.
Haina
Nimsikilize. Sikukimbii. Nishikie simu basi ujue kwamba sikukimbii.
noma.
Mhm.
Mambo. Mzima. Wewe ni mgeni maeneo haya?
Actually sio mgeni, sema nilitoka kidogo.
Ah, okay.
Mm. Mhm.
Mimi nimekuja Nimefikia hapo bondeni.
Mm.
Yaani nani? Ah, hii si ndo nani simu yako? Ah, ni ndo niishike mimi.
Sasa nilikwambia ishike ili ujue usiondoke.
Niishike. Sawa.
Una wasiwasi gani?
Ah, sina wasiwasi, nipo.
Usijali.
Aya.
Naweza labda nikaa na ndoa katika mudi mzuri, nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa? Uchukue simu, uandike namba zangu, unicheki, then baadaye nitakutafuta, kuna mazungumzo kidogo.
Lakini mbona unatoka maamri?
Yaani
Nimeomba kwa sababu nimekuta,
hii sina salia la kupiga ambayo mi hapa mimi huku kuna mtu nilikuwa naenda kumfuata.
Eh, inasalia. Unataka okay.
Sasa naona kama simu yangu mi haina dakika ni ya kupiga. Kwa hiyo si utaniazima?
Sawa, nikutumie password.
Utaniazima. Ah, ngoja we malizia kwanza. Malizia afu mi ukirudi hapa na nani?
yani naongea hivyo kwa sababu gani?
Aya, poa.
Namuona mwenzio kama muda wote anakuja kama kukuangalia, sawa?
Rafiki yangu anapenda sana masiara.
Na ndio nafahamu. Kwa hiyo basi hata sasa hivi kama tukipata muda mzuri, sawa? Kama tunaweza tukaongozana tukaenda nyumbani tukapiga piga story vizuri nini fresh.
Kwa nyumbani nitakudanganya siwezi, but unaweza ukasema labda kama ni mazungumzo ambayo ni nyeti, unaweza tukakaa sehemu tukaongea
Au umesikia? Hii si nani inapiga picha vizuri, yani kama ile labda selfie hivi inapiga kama hii ya kwako.
Napiga.
Ah, sawa. Ah, maliza afu mi ukija tutapiga.
Sawa.
Haya.
Kevo bwana.
Haya.
Ehe. Mzoe tu rafiki yangu ndo alivyo.
Basi sawa. Basi nakuomba tu utapita nyumbani pale nyumbani. Fika hata hapo barabarani tu on time.
Kuna restaurant moja iko pale, tunaweza tukakaa nje, lakini kwa kwenda kwako utanisamehe siwezi.
Yeah. Sawa, haina shida basi.
Mi naitwa Nandera, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shona.
Shomi.
Yeah.
Oh, nice to meet you. Sawa, basi ngoja nikuongeze.
Ah.
Okay.
Eh?
Vipi?
Ah, ndo hii.
Ehe.
Sasa umeona eh? Ehe, umeona? Baada ya hapo kwenye nani?
Ngoja mara moja. Ngoja mara moja nikwambie kitu. Huyu mkaka anaitwa Shomi, si unamfahamu, mfahamu?
Ah, huyu mimi simjui, mimi sijaji kuwa na urafiki wa wanaume wa weupe weupe yani.
Okay, anyway, ameniomba kidogo to meet. Kuna swala lake anataka niambie kwa sijui ni issue huyu mshikaji.
Nani? Ye, huyu yani miti, yani miti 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 au
Kwa sijui ni issue ya kazi au ni issue gani. Yaani tukakae sehemu tuzungumze, kuna jambo anataka kuniambia. Alafu baada ya hapo nitakupigia simu.
sasa wewe si unaongea kwanza na mimi?
Nitakupigia simu rafiki yangu, pengine ni dili la hela.
Sasa
Pengine ni kazi. Si unajua mimi nimemaliza chuo tu, nimeanza kuapply kazi soon.
huyu jamaa ujue mshamba. Ah, huyu jamaa mshamba, huyu anaita.
Hebu twende, samahani, samahani.
Wewe ngoja kwanza niongee naye babu, mbona unakuwa unavuta unamvuta vuta mwanamke avutwi babu, utakuja kung'oa mkono.
Okay, sawa, sawa, sawa. Relax. Nakuja.
Wewe unajua kama roboti usimshikeshike bwana. Mali za watu hizi babu. Au kwa vile nimekaa kaa kimya.
Niruhusu basi rafiki yangu nikamsikilize.
Nani?
Hamna bali itakayotokea, niamini. Nikimalizana naye nitakupigia simu. Naenda kukaa pale kwa Mashura pale anapouza chakula.
Ah.
Kwa hata ukiwa karibu kuna chungulia tu unaweza utatuona.
Sawa.
Sawa?
Wewe sio unashikashika mali za watu wewe.
Fresh mwanetu.
Chizi wewe. Mshamba kweli.